Hata hapa Masasi Kusini ni maeneo tumejaliwa, tuna madini mengi, tuna gesi inatoka kusini, mabonde, maji, mito yamejaa, lakini leo bado kuna mgao wa umeme. Sasa dawa yake, mkinichagua tarehe 29, naomba kuambieni jambo moja. Hata timu ya mpira uwanjani, magolikipa wanakuwa watatu. Napenda kurudia hilo. Hata timu uwanjani ya mpira golikipa wanakuwa watatu. Sasa mimi nitakachosema ndugu zangu, serikali yangu haitaweka shirika moja la umeme. Nitaweka mashirika ya ushindani kuhusu umeme. Mboni mitandao ya kijamii ipo mingi. Kuna Tigo, nini Yasi, nini inaitwa Airtel, Voda. Sasa kuwakomesha hawa tunaweka mashirika ya umeme matatu. Na waahidi hapa, nitaweka shirika la gesi la kusimamia umeme na kusimamia watu wapate gesi mitaani. Leo tunaenda na utandawazi. Pikipiki zinatumia gesi, bajaji gesi, magari nayo gesi. Yaani hawa watawala waoni tu kwamba hii gesi ni muhimu kwetu, na tena gesi yenyewe haitoki mbali. Kama ingekuwa inatoka mbali hapo sawa, lakini gesi tunalala nao majumbani. Kitanda umeweka juu, gesi iko chini, lakini bado umeme unakatika katika. Napenda kuwaahidi, leo mmeuziwa mitungi ya gesi, wanasema wanagawa gesi. Naulizaga kila siku, wamewaambia kwa kwenda kujaza gesi? Leo wanagawa mitungi ya gesi, wamewapa maelekezo kwa kwenda kujaza gesi, na gesi mnalala nao nyinyi majumbani kwenu chini ya kitanda. Musidanganyike. Na waombeni wana Masasi, musidanganyike. Heti tunagawa mitungi ya gesi, alafu ukishaisha ule mtungi gesi unaenda kuweka wapi? Na ndiyo maana nawaambieni wana Masasi, gesi yote hii mnayoiona imechukuliwa na mafisadi. Hata hiyo mitungi mkiletewa hapa lina jina hapo imeandikwa. Fuatilieni kampuni ya gesi ya mitungi, mtawaona mafisadi wapo humo. Hii mitungi mnayoiona ya gesi ni mafisadi. Na tena kikubwa wanachokifanya, gesi nyingine inahama hapa, ikiwezekana inaenda mataifa mengine, wanapata umeme bure rahisi kabisa. Lakini nyinyi wenyewe wenye gesi hapa ni kilio, umeme kukatika katika tu, we katika katika tu. Yaani unachaji simu dakika moja umeme umekatika, ikirudi inaunguza na simu yenyewe. Bado mnawataka tu kuwaweka tena madarakani. Leo nimeona hapa mambo ya ajabu sana. Kila nakotembea ni mabango, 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 mabango. Kwenye nguzo za umeme mabango, mabango. Watu wanalia na umeme tu. Wao kazi yao kubandika bango nga, wameondoka nga. Wasiwageuze nyie hamjijui.
Nyinyi hamuhitaji sera za mabango, mnahitaji sera zenye kutekelezeka. Sasa wao kwa sababu wamewadanganya sana, wenyewe wameshadanganyana. Mimi sijawahi kuona nchi nyingi nimetembea, sijawahi kuona Tanzania ambayo chama kinaleta uchafu wa kuweka mabango kama nchi yetu. Lile bango moja thamani yake walioweka pale, wewe unaweza ukifiwa unaweza ukagomboa maiti ya ndugu yako gharama yake. Lakini watu hawa wamekuwa waajabu, wamekuwa waajabu. Na mimi nitasema kweli, na wanifanyie filigisu kama alivyosema ndugu yangu hapa aliyetangulia. Leo wanajua rais yuko Masasi, lakini wanaanzisha mikutano mengine ili wananchi nyie msisikilize sera ya chama cha wakulima AFP ambaye rais wake Kingunge Ngombale Mwiru anasubiri kuapishwa tarehe 29 mwezi wa 10. Na nyinyi neki aineki, musiwe wabaguzi. Chama cha kijani kimepita juzi hapa, tuulize kama diwani amefanya kampeni hapa. Chama cha kijani ambacho hicho kinaitwa Chama cha Mapinduzi, kirefu chake ni chama cha mabepari, kimepita juzi hapo. Kama kuna diwani kashika mic hapo kufanya kampeni. Neki msiogope, mimi ndio rais wenu. Mpaka sasa ndugu zangu nina 70% ya ushindi. Nimeenda Lindi, nyumbani nilikozaliwa, nimefanyiwa fujo na jeshi la polisi, fitina. Leo wamekuja kunitafutia tena huku, wananiwekea eti chama gani sijui huko, anawadanganya watu huko. Chama hiki ni cha kwenu. Kwa nini msinipe uhuru jamani, na mimi nitambe? Ninapofika kwenye mkoa, kwenye wilaya, wajue rais yupo. Na ndiyo maana nimeahidi nchi hii Watanzania wamechoka. Na ndiyo maana nimewaambia na waahidi hapa, na waahidi hapa, nchi ya Afrika wamezoea rais akitangazwa saa mbili, saa mbili na robo kishakimbilia Ikulu kwa sababu hajiamini. Sasa kwa sababu mimi najiamini, nikitangazwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndani ya miezi miwili sitaingia Ikulu, bali nitasubiri bwawa la mamba lichimbwe pale nipambane na mafisadi. Hilo napenda kulirudia ndugu zangu. Nchi hii inataka maheshimiano. Nimetembea nchi nyingi duniani, nimeona adhabu ya mtu anayekula pesa za umma. Sasa nchi hii watu wamekuwa mazoea kila kukicha. Wananchi hawa ni malalamiko, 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 kila kukicha ni malalamiko. Nchi yetu hii ni tajiri, hawa watu wanalalamika kila siku. Kumbe kuna Watanzania hawana uzalendo. Na ndiyo hawa nitapambana nao, watakutana na bwawa la mamba Ikulu. Hawa vijana mnaowaona ni nguvu kazi ya baadaye na ya sasa. Lakini ukiwaangalia kuna watu wamejipenyeza penyeza huko, eti wanajifanya wanakopesha mapikipiki.
Lakini hao mapikipiki ukifuatilia mwenye mradi wa kukopesha, kuna fisadi ndani wa chama cha kijani. Kuna fisadi kafisadi huko, kanunua pikipiki zake 100, anawapa vipande watoto wa watu, vijana wangu na wategemea hawa. Sasa nawaahidi wana bodaboda, ifikapo tarehe 29, kijana yote wa umri wa kuanzia miaka 18. Mimi jamani nimetembea nchi nyingi. Yaani hii pikipiki hata si milioni kama inafika. Hii pikipiki si kama milioni inafika, sijui. Lakini mafisadi wa chama tawala wamegeuza mradi wa kuwaburuzeni nyinyi. Anaagiza kontena la pikipiki, anaitwa Hasani bin Ali, kumbe ni wafisadi kutoka Chama cha Mapinduzi. Nitakachokifanya kukomesha hilo, tarehe 29 nikiapishwa, kijana wa aina yoyote kuanzia miaka 18 naompa pikipiki bure. Jamani, naongea maneno kutoka ndani ya moyo wangu.